Kasi ukishafikia kwenye hatua fulani lazima ulipize, ujionyeshe kwamba wewe ni mwamba.
Hauhisi kuwa ulimfanyia kitu kibaya sana mshikaji wako Tupac mpaka ukachukua demu wake?
Pia amna, pia ni tamaa za wanawake. Unajua mwanamke akishakuona wewe ni brand fulani lazima aje. Alafu sisi wenyewe wanaume tumeumbiwa kweli tamaa. Ushaelewa? Kwa hiyo la mama akija unachota. Akijidogonya unachota, kibazenga.
Kwa ulifanya kitu fresh tu mwanangu, kuchukua demu wa mwenzako, sio?
Pia ni katika business. Pia unajua katika business yenyewe Tupac na Biggie. Kani ndo kama hivyo. Kwenye business pia imechangia. Kwenye madrugs unajua. Pia imechangia.
Wimbo gani kutoka kwa BIG Notorious unaokubali zaidi?
Nyimbo ambayo naikubali kwa Biggie ni No No Notorious. No Notorious. Ya bwana ni hash pub sana. Nakubali.
Oya, BIG Biggie Christopher Wallace wa AR Arachuga, makao makuu ya HRP HOP. Tuna mastori kibao, mastori ni shendele. Mimi naitwa Deco B, endelea kukaa hapo hapo, tuendelee kuchambua. E bana, unapofananishwa na BIG unajisikiaje kwanza? Ni unajua yule ni mtu famous sana duniani, alikuwa mtu famous sana, lakini pia ni miongoni mwa wale watu ambao ni walishafariki, lakini siku zinavyoenda wanaendelea, mashabiki wao wanaendelea kuongezeka, ile namba inaongezeka.
Yaani pale unapofananishwa na mtu, yani tayari wewe ni mtu mwingine. Yaani wewe tayari ni mtu mwingine, pia brand inakuwa ni kubwa. Hata kama ulikuwa ni mdogo, yule mkubwa pia atakuheshimu. Kwa sababu yani Biggie tayari alishakuwa katika mazingira, tayari ni superstar, pia ni tajiri. Kwa hiyo unapofananishwa pia na Biggie alafu ukiangalia ni kopi yako, lazima uendeleze ile hip hop isije kuvunjika. Kwa hiyo mimi nazingatia msimamo kama noma. Afu hamna kulegeza.